Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha UDOM wameaswa kujitokeza kugombea na kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Hayo yamesemwa na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde wakati wa mkutano mkuu wa CCM tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma CHSS IDS pamoja na CI, ambapo amesema hatua hiyo itawawezesha vijana wengi kuendelea kuwa sehemu ya wafanya maamuzi. Naye katibu wa NEC Siasa na uhusiano wa kimataifa ndugu Rabia Abdallah Hamid amewataka wanafunzi hao kuwa na mshikamano imara wanapoelekea katika uchaguzi huo, huku baadhi ya wanafunzi walioshiriki mkutano huo wakisema hiyo ni hatua muhimu itakayowapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete tukishuhudia jambo kubwa ambalo katika miaka hivi karibuni ni nadra sana kushuhudia mkutano mmoja wa tawi ukijaza ukumbi huu mkubwa wenye uwezo wa kuingiza watu 2000. Nichukue fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa nikupongeze sana mwenyekiti mdogo wangu Elia na timu yako nzima kwa maandalizi ya mkutano huu mkubwa. Nimejisikia faraja kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kimejipambanua katika vyuo vikuu na huu ni ushahidi tosha. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo hotuba ni ya kwako. Naomba niruhusu niseme mambo mawili tu alafu nikae. La kwanza ni la kuwatia moyo. Nataka nichukue fursa hii kuwatia moyo sana vijana wote mliopo humu ndani, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hamjakosea njia, mpo njia sahihi sana. Hamjakosea njia, njia yenu mmeichagua ni njia sahihi sana. Najua kilichowaleta hapa Dodoma, jukumu la kwanza ni elimu, lakini hii mnaifanya kama sehemu yenu ya ziada, lakini hamjapotea. Kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuwaunga mkono viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mpo katika mstari sahihi na naombea heri muendelee kusimama katika mstari huu sahihi, msipinde pinde, endeleeni kubaki huku. Huku ndio sehemu salama sana. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Dodoma mwaka 2008, mkoa wa Dodoma ndio tulikuwa watu wa kwanza kuanzisha kitu kinaitwa UVCD. UVCD ilikuwa ni umoja wa vyuo vikuu wanachama wa Chama cha Mapinduzi Dodoma. Kwa hiyo tuliuita UVCD. Na ndugu mgeni rasmi, katika UVCD kwa sababu tulikuwa tumeanza watu wa kwanza, nilianza kwa kuteua viongozi wa kuongoza UVCD ambao leo na furaha kubwa kwamba wale wote niliowateua kuwa viongozi wa UVCD leo wameshika nafasi kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Viongozi wangu walikuwa ni hawa wafuatao: Katibu wa UVCD, mwenyekiti wa UVCD alikuwa ni mwenyekiti wa CBE ndugu Mohamed Kapufi. Hivi sasa yupo akiwa ni mmoja kati ya wakurugenzi katika benki moja kubwa sana hapa nchini. Ndio alikuwa mwenyekiti wangu wa UVCD. Katibu alikuwa ni ndugu Remidius, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kiteto. Wajumbe wao, mjumbe wa kwanza alikuwa ni ndugu Erasto Sima, ndugu Musa Sima ambaye aliwahi kuhudumu kama naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, na hivi sasa ni mbunge wa Singida mjini. Mjumbe wa pili alikuwa ni Bwana Terry Gilliard ambaye hivi sasa ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Mjumbe wa tatu alikuwa ni ndugu Juma Zuberi Homera ambaye leo ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nimesema kwa uchache kwa sababu ya kutunza muda, lakini maana yangu ilikuwa ni nini? Maana yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio tanuru la kuoka viongozi, na nini vijana, na njia yenu ndio hii. Nataka niwahakikishie kwamba hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kama hao wenzetu waliweza, wamefika hapo walipofika, nini ni wakina nani msifike hapo walipofika? Inawezekana, jipige mkono kifuani kwamba na mimi naweza, siku itafika. Ndugu mgeni rasmi, Walatini wana msemo, wanasema petuerunt hi et petuerunt he quale non ergo, ambao tafsiri yake ni kwamba ikiwa hao wakina baba na wakina mama wameweza, kwa nini sisi tushindwe? Na maneno haya yanaungwa mkono na msanii Juma Nature katika wimbo wake wa Hakuna Kulala. Anasema ikiwa wao wameweza wana nini, na sisi tushindwe tuna nini? CCM oye! Hakuna kushindwa, ninyi ni washindi. Hongereni sana ndugu zangu ambao mpo hapa siku ya leo. La mwisho, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tunakwenda katika uchaguzi mkuu. Kama mnavyoona hivi sasa, demography yetu inatuambia asilimia kubwa ya wakazi wa nchi yetu ya Tanzania ni vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 35. Niwaombe vijana wenzangu mjitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani, ili tuendelee kuliunga jeshi hili la CCM kwenda kuihudumia jamii ya Watanzania na kumuunga mkono mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na watakia mkutano mwema. Asanteni sana.